Jioni ya leo tena. Asante kwa ajili ya yote Baba unayetujuza. Asante kwa ajili ya Baba neema yako katika kipindi chote cha miaka 6 na miezi 5. Baba, tukiwa Baba chini yako na ukiendelea kutufundisha na kuweka msingi wa huduma hii. Msingi umekaa vizuri Bwana, na sasa nyumba inakwenda kujengwa ya kuhubiri Injili, ya kutembea katika matendo makuu. Baba, hata jioni ya leo pia tukuone. Na Mungu wetu, uwepo unayetenda kazi katika eneo hili Baba, itanie bahari ya Hindi kuanzia sasa na tarehe 25 iliyotangazwa ya kuwa kimbunga Jobo inayo mpango ya kupiga Baba mji wa Dar es Salaam. Agizo kuu iko Dar es Salaam. Ifikapo tarehe 25 Baba wa rehema mwezi huu, kuanzia jua inavyozama tarehe 24 hadi jua inavyozama tarehe 25, iwe shwari kuu kama Baba palipo shwari kuu kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tunafunga ila ya kuzimu ya kuleta maafa katika mji wa Dar es Salaam kupitia kimbunga Jobo. Sio tu imetangazwa Baba katika CNN, hata katika majirani zetu Kenya wameitangaza. Wanasema ya kuwa Dar es Salaam itapigwa. Dar es Salaam haitapigwa kwa jina la Yesu. Dar es Salaam itakuwa salama kwa jina la Yesu. Dar es Salaam itasimama kwa jina la Yesu. Na kile kinachotakiwa kutoka Dar es Salaam kwenda mataifa yote, Baba, saa yake imefika ili itoke iende katika mataifa yote. Ninatukuza jina lako kwa uwepo wako inayofunika gizo kuu, maana itafunika anga la Dar es Salaam, nchi kavu ya Dar es Salaam, makusanyiko ya maji ya Dar es Salaam na bahari ya Hindi. Uwepo wako utamalaki Bwana, kama ulivyochukuliwa na wanafunzi wako baada ya kufanya matendo makuu mchana kutwa na kukubeba jinsi ulivyo katika chombo kuelekea ng'ambo ya pili, na ukashuka chini ya sitri na kupata kulala, na upepo ukapiga bahari na bahari ikachafuka, maji yakaanza kuingia katika chomboni, wanafunzi wakaanza kuhangaika. Ndipo walipoona wanashindwa, wakakuamsha wakasema, Bwana, haujali ya kuwa tunaangamia? Ndipo ukainuka juu ukaikemea upepo na bahari, na ikanyamaza kimya. Baba, katika maneno yako yale, nakemea upepo unayetaka kuleta machafuzi katika na kuleta kimbunga inayetembea kwa mwendo wa kasi. Nyamaza kimya, ewe kimbunga Jobo, na ufyate mkia. Na Baba, kama ilivyokuwa shwari kuu, na ukageuka ukaambia wanafunzi wako ya kuwa nanyi hamna imani. Wakatazamana na kusema, ni nani huyu hata pepo na bahari zinamtii? Pepo na bahari ya Hindi kutii Bwana. Baba, sema na watu wako jioni ya leo, kwa kuwa Baba pamekuwa shwari kuu kiroho na kimwili. Nisiseme aliyo kwangu, bali useme aliyo kwako. Sante Baba kwa ajili ya jioni ya leo. Sante Baba kwa ajili ya tarehe 25. Sante Baba kwa ajili ya siku zilizobaki kwenye mwezi huu wa 4. Sante Baba kwa ajili ya mwezi wa 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na 12. Sante Mungu wetu kwa ajili ya Baba taifa takatifu la Tanzania. Mpango wako na mapenzi yako ya injili kutoka katika nchi hii Baba itimie, na katika jina la uzao wa Bikira Maria, na mtu mmoja aseme amen. Basi kabla tujaanza, iko uvumi inatangazwa sana, nilitumiwa tangazo ambayo imetangazwa kwenye CNN ya kuwa kuna kimbunga Jobo iliwahi kutokea mwaka wa 1952, iliwahi kupiga ukanda huu na mji huu wa Dar es Salaam miaka kadri 69 iliyopita, na wanaitangaza CNN ya kuwa tarehe 25 Inaweza ikapiga Dar es Salaam, lakini pia nimefuatilia kwa majirani zetu hapo pia wameitangaza. Lakini uwe na amani, tarehe 25 itakuwa shwari kuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na amani, tarehe 25 Dar es Salaam itakuwa shwari kuu kwa jina la uzao wa Bikira Maria. Uwe na amani, patakuwa shwari kuu kwenye mji mtakatifu wa Dar es Salaam kwa jina la Yesu. Basi tunaendelea na tulikuwa tunaendelea na kujifunza habari ya msamaha, lakini Mungu aliturudisha nyuma katika asili ya neno la Mungu. Asili ya neno la Mungu inapatikana katika Waebrania na katika lugha ya Kiebrania. Na Mungu aliturudisha kwa sababu unaposema neno msamaha, neno msamaha, ukienda kwenye asili ya lugha ya Kiebrania unakuta hakuna neno msamaha. There is no word forgiveness or to forgive in the language of Hebrew. But there are alternative language which was translated to the word forgiveness or to forgive, the English word. Sasa iko maneno matatu ambayo yanayo maana ya asili ya neno msamaha. Neno la kwanza tuliona ya kuwa inaitwa kafar ama kefar. Ukipenda kafar ama kefar, Kiswahili naisema kafari ama kafar. Spelling yake ikiwa ni K-A-P-H-A-R. K-A-P-H-A-R. Ama kikiswahili ni K-A-F-A-R-I, kafara ama kafara. Sasa neno kefar ama kafar katika asili yake ya Kiebrania ilikuwa na maana kufunika ama kupatanisha. Kufunika ama kupatanisha. Sasa kufunika nini na kupatanisha nini? Basi unakuta ya kuwa Mungu aliweka msingi wa katika taifa la Israeli. Mungu akafanya nini? Mungu akatengeneza taifa la Israeli wapi? Mungu alitengeneza taifa la Israeli katika nchi ya Misri. Watu wa Mungu, kila mtu ambayo ni wa Mungu na amebeba hatima ya Mungu hatengenezwi kwenye nchi ya ahadi, hutengenezwi kwenye nchi ya utele, hutengenezwi kwenye nchi ya furaha na nchi ya kupata kila kitu. Unatengenezwa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, magumu, magonjwa mabaya, mateso. Hayo yote ni Misri ambayo Mungu anatumia kutengeneza mtu. Hata ukifuata huduma ambayo Mungu anataka kuitumia sana, lazima iwe katika wakati mgumu na upinzani na ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kimungu, mafanikio ya kimungu, upataji wa pesa wa kimungu inapata ugumu sana. Unapata ugumu sana. Mtu anaweza kusema, kwa fulani watu wanapona, lakini habari ya mapato bwana, njoo upewe visaidizi ili utoke. Watu wa Mungu, mimi ni mwanafunzi wa Biblia. Biblia ni sehemu ya maisha yangu. Mali inayopatikana haraka huwa inatoweka haraka. Mali inayopatikana kwa wepesi huwa haina thamani. Mali ama pesa, mtu anafanya dili anapata milioni 5. Hiyo milioni 5 kiuhakika si rahisi afanyie kitu cha maana. Mtu anayepata fedha kwa urahisi, si rahisi fedha hiyo ajenge msingi wa kudumu.
Lakini mtu anayepata kwa ugumu anateseka, anaamka asubuhi, anakwenda mvua inanyesha, anakwenda kanisani, anakosa nauli. Ni rahisi sana anachokipata akatengeneza kitu cha kudumu. Ndiyo maana Mungu alijua angejenga taifa la Israeli kwenye nchi ya ahadi. Bila shaka nchi ama taifa la Israeli isingedumu na isingekuwepo mpaka sasa. Sasa taifa la Israeli inaanzia wapi? Hebu soma kwenye Mwanzo sura ya 2, somo langu ikiwa ni msamaha na katika asili yake, ambayo ukienda kwenye asili lazima urudi katika Wahebrania, maana yake Wayahudi na asili yao ambao ni Kiebrania. Anzia mstari wa kwanza tuone asili ya taifa la Israeli. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nchi ama taifa la Israeli inaanza kwake Abraham. Naposema Abraham, jina la Abraham inabadilika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kuanzia mahali tunapoona jina la Abraham mara ya kwanza ambao ni Mwanzo sura ya 15, 11 mwishoni mpaka mwisho wa sura ya 16 unatakiwa umuite Abraham. Abraham. Lakini kuanzia sura ya 17 kuendelea jina linabadilika na kuwa nani? Ibrahim. Kiingereza ni Abraham. Abraham, lakini Kiswahili ni Ibrahim, maana yake baba wa wengi ama wa mataifa. Sasa Israel inaanzia kwake Abraham. Abraham, sio Abraham, Abraham. Hebu twende sasa. Maneno haya ninayoongea uwe makini uandike, kwa sababu yatapata kukusaidia. Tunapoongea neno la Mungu, yapo mambo machache yanayoonyesha kama mtu kweli anajua Biblia ama ajui Biblia. Na unavyojua Biblia, Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba na neno la Mungu unayejua. Neno linatusaidia kwenye kuomba, maana yake pasipo neno hatuwezi kuomba vizuri. Twende kwa jina la uzao wa Abraham. Umeona Yesu ni uzao wa nani? Abraham. Udhibitisho iko wapi? Mathayo sura ya kwanza. Huu ni ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abraham. Sio Abraham ama Ibrahim, Abraham maana yake inatajwa tangu Mwanzo sura ya 12. Kuna wakati ukiomba katika jina la mwana wa Abraham, umeona mtu mwenye akili yake ya kiulimwengu wa kiroho anajua kabisa mtu huyu hakika yake neno linakaa ndani yake. Twende kwa jina la mwana wa Abraham.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Sema ninatoka katika nyumba ya ndugu na jamaa zangu, ninakwenda kwenye ahadi yangu.
Ninatoka katika nyumba ndugu na jamaa zangu, ninakwenda kwenye ahadi yangu.
Bwana nionyeshe nchi yangu ya ahadi katika awamu hii ya pili ya mwaka huu, niende kwenye nchi ya utele wangu, nitoke katika jamaa na ndugu zangu, maana ndugu na jamaa wameunganika na vifungo na maagano na mikataba ya mizimu.
Bwana nionyeshe nchi yangu ya ahadi katika awamu hii ya pili ya mwaka, niende kwenye nchi ya utele wangu, nitoke katika jamaa na ndugu zangu, maana ndugu na jamaa wameunganika na vifungo na maagano na mikataba ya mizimu.
Kwa jina la mwana wa Abraham najitenga na maagano yote kwenye ukoo wa baba, Najitenga na maagano yote yanayefunga hatua zangu, yanayefunga mikono yangu, yanayefunga muonekano wangu, yanayefunga huduma yangu, yanayefunga hatua zangu, yanayefunga hatima yangu, najitenga nayo kwa jina la mwana wa Abraham.
Jina la jitenga maagano Najitenga maagano yote yanayofunga hatua zangu, yanafunga mikono yangu, yanafunga mionekano, nafunga huduma yangu, nafunga hatua zangu, nafunga hatima zangu. Najitenga na kwa jina la Bwana wa Abraham, jitenga na jina la mwana wa Abraham.
Najitenga nao kwa jina la mwana wa Abraham. Maagano yote yanayenifuatilia kutoka kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama, kutoka kwenye ukoo wa mume na ukoo wa mke, najitenga nayo kwa jina la mwana wa Abraham.
Maagano yote yanayonifuatilia kutoka katika ukoo wa baba na ukoo wa mama, kutoka ukoo wa mume na ukoo wa mke, najitenga na jina la mwana wa Abraham, najitenga na ukoo wa Abraham kuanzia sasa pate kurithi
Najitenga nao kwa jina la uzao wa Abraham, na kuanzia sasa nipate kurithi urithi wa Abraham, maana Mungu akamwahidi ya kuwa atabariki mataifa kupitia kwake.
wa Abraham, maana Mungu akamwahidi ya kuwa atambariki mataifa kupitia kwa
Nipokee baraka za Abraham, nipokee baraka za Abraham, nami niwe uzao wa Abraham katika jina la mwana wa Abraham.
Abraham, za Abraham, nami ni uzao wa Abraham katika jina la mwana wa Abraham.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Umeona ya kuwa kuna baraka za Abraham, alafu kuna baraka za Ibrahim, kuna baraka za mwana wa Ibrahim na kuna baraka za mwana wa Abraham. Nani yuko pamoja nami aseme haleluya? Sema tena haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Umeona ya kuwa kumbe katika maombi kuna baraka alizoahidiwa Abraham kabla jina lake ijageuka na kuwa Ibrahim. Jina lake linageuka pale ambapo Mungu anaboresha na kukamilisha agano naye, na katika agano la tohara, katika agano la tohara maana yake sisi hatupo katika ile tohara ya kimwili ambayo Waisraeli iliwaunganisha na Ibrahim. Sisi tunayo agano inayotuunganisha na Abraham, lakini tunaunganika na Ibrahim kupitia ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim, si mwana wa Abraham. Nani yuko pamoja tena? Punge na seme haleluya. Sijui kama inatengeneza kitu kwenye ufahamu wako. Je, ina make sense? Hebu twende kwa jina la uzao wa Ibrahim. Ehe, twende.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Umeona sasa, Mungu anamwambia mtu mmoja ya kuwa atoke katika ndugu na jamaa zake na kisha aende kwenye nchi atakayemwonyesha. Mungu anataka utoke kwenye tabia ya ukoo wa baba na mama, utoke kwenye maagano yanayohusu ukoo wa baba na mama, lakini uende kwenye agano atakaye kuonyesha, uende kwenye tabia atakaye kuongoza, uende kwenye hatua na hatima na aina ya maisha atakaye kuongoza. Naye anaahidi ya kuwa atakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Utakuwa na watoto wengi kimwili na kiroho, utakuwa na wajukuu wengi, utakuwa taifa kubwa. Uwe taifa kubwa katika jina la mwana wa Abraham. Uwe taifa kubwa katika jina la mwana wa Abraham. Uwe taifa kubwa kimapato, kimwili na kiroho katika jina la mwana wa Abraham. Umeona sasa, Mungu anamwambia atamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu anasema atambariki, atamfanya kuwa taifa kubwa. Kumbe ili uongezeke kimapato, mapato inawezekana ikawa mfano wake ni kuwa taifa kubwa. Unaweza ukawa taifa kubwa kupitia uzao wa kimwili, unaweza kuwa taifa kubwa kupitia uzao wa kiroho, unaweza kuwa taifa kubwa kuhusu hekima na maarifa ya kimungu, unaweza kuwa taifa kubwa kupitia mapato ya kiroho, unaweza kuwa taifa kubwa kupitia mapato ya kimwili. Uwe taifa kubwa kwa jina la mwana wa Abraham. Uwe taifa kubwa kwa jina la mwana wa Abraham.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ngumu kuelewa, lakini ni nyepesi kuelewa. Huwezi ukaongelea msamaha Mungu aliyesamehe wana wa Israeli pasipo kujua taifa la Israeli asili yake. Nataka nikuonyeshe jambo la ajabu sana. Umejua? Hey. Mungu ni mwema. Hebu pata picha. Watu wanadhani ya kuwa Mungu alianza na wana wa Israeli wa kimwili na msamaha. La hasha. Mungu alianza na wana wa Israeli kwa kuwahukumu, Alafu msamaha unakuja baadaye. Haleluya!
Amen.
Walikwenda utumwani, wakwenda utumwani.
Walikwenda
Msamaha ulikuja kabla kwenda utumwani ama baada ya kwenda utumwani?
baada ya kwenda
Sasa ni msamaha ipi ambao sisi tunaongelea sisi? Ndio maana kwambia tunavyorudi kwenye asili ya taifa la Israeli, tunavyosema kafara ambayo ni kufunika na kupatanisha. Inafunikwa nini? Inapatanishwa nini? Kumbe palikuwa na mtengano, palikuwa na adhabu. Ndio maana mumenitenda mabaya, basi na mimi watu hawa, anasema Bwana anapita katikati Musa alipo, anapita na kutangaza fadhili za Bwana. Anasema, anatangaza Bwana, Bwana, anasema ni mwingi wa rehema, lakini asiyewacha mwenye dhambi pasipo kufanya nini? Kuhukumiwa. Anarehemu na kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Anaambia Musa ya kuwa bila shaka nitawasamehe watu hao kama walivyosema, lakini watu hawa walie ni dhiki, walie ni jaribu, hawa hawatakwenda. He, si umewasamehe? Ndio maana tunahitaji tujue sasa msamaha kwa undani zaidi, kiasi kwamba ngome zote zilizokuwa zinatuzuia kupata kupokea msamaha na kusamehe wengine zinakwenda kuvunjika. Sema zivunjike kwa jina la Yesu.
zivunjike.
Zivunjike kwa jina la Yesu. Kuna ngome zingine ukikata na panga, yani ukikata na panga ni kama unachukua panga kali alafu unapiga kwenye nini, kwenye plastiki, inakatika, inadunda.
Zivunjike kwa
Ama ukichukua panga ukamkuta chatu, ukipiga ngozi ya chatu, panga kali linafanya nini? Linadunda, linaruka juu. Hapo unataka kitu chenye ncha kali kitakachoweza kufanya nini? Kuitoboa ngozi yake. Neno la Mungu liwe kali tena liko panga ukatao kuwili, na upate kuchoma na kupenya na kuingia katika vifungo vilivyozuia msamaha katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ipenye na kuondoa maagano zote zilizoleta kutokusamehe kwenye familia yenu kwa jina la Yesu. Hebu twende.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa.
Umeona sasa? Nani? Sio Ibrahim, Abraham. Abraham, wanayemlani watalaniwa, wanayembariki watabarikiwa. Na kupitia sio Ibrahim, kupitia Abraham. Kupitia nani? Abraham. Wacha nikwambie, watu wa Mungu, watu wengi sana wanakosea sana. Baraka si za kwetu peke yake tunayempokea Kristo. Hebu nikuulize, mtoto wa Sara alibarikiwa kubarikiwa, alikuwa ni mtoto wa ahadi. Je, mtoto wa Hajiri hakubarikiwa? Hakubarikiwa? Akapata watoto 10 na ngapi? Masee 12. Walionawiri sana jangwani na wameanzisha mataifa mengi sana yako hapo juu hapo Saudi Arabia. Je, baraka, muulize mwenzako, baraka za Abraham unazo?
Akazamba.
Baraka za Abraham unazo?
Anza.
Muulize tena, je, na baraka za Ibrahimu unazo? Saa ingine zote hauna. Huna za Ibrahim wala za Abraham. Lakini Mungu aliahidi ya kuwa mataifa, kubarikiwa mataifa kimwili, inatakiwa tupitie Abraham. Abraham sio Ibrahim. Kubarikiwa kiroho inatakiwa tupitie kwa nani? Ibrahim. Kubarikiwa kimwili bila shaka iliahidiwa kupitia Abraham. Ukitaka baraka za kimwili unatakiwa tupitie sasa Abraham. Tukitaka baraka za kiroho tunapitia nani?
Im.
Ibrahim. Nani yuko pamoja? Punga na kusema haleluya.
Haleluya.
Kweli unanielewa?
Amen.
Kweli unanipata?
Amen.
Hebu twende. Mungu alete neema unipate vizuri.
Amen.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Umeona, kuna Mungu kusema jambo. Mungu anatuahidi ya kuwa atatusamehe, lakini Mungu hajasema ya kuwa atatusamehe bure. Mungu amesema atatusamehe, lakini kuna nafasi yetu. Umeona, Mungu anaahidi Abraham ya kuwa atambariki, lakini anamwambia Abraham atoke katika ndugu na jamaa zake aende katika. Mungu anakuonyesha sehemu yenye miiba. Kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha jangwa. Kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha milima na mabonde. Kuna wakati mwingine Mungu anataka uende kwenye ngome ya maadui ili pale pale ndipo apate kukubariki. Lakini watu wengi hawako tayari kwenda sehemu Mungu anataka awapeleke. Ndio maana wengi sana wamekuwa wanayechagua sana mtu. Mungu anaamua kupeleke ufanye kazi sehemu ambayo haiendani na nini, haiendani na elimu yako. Unaanza kuchagua, unaanza kusema kuwa haiwezekani mimi nifanye kazi ya kubeba magunia, mimi na digrii yangu siwezi kufanya kazi ya kufagia barabara, ninaye digrii yangu. Lakini Mungu anajua sehemu anakotaka kwenda kukubariki. Anakuambia nenda ukasali ka kanisa kadogo, nasema haiwezekani, mimi nimezaliwa kwenye kanisa kubwa, kanisa inayojulikana duniani kote, mimi siwezi kumfuata Mungu huko anakotaka nimpate. Ndio maana nasema hivi, Ibrahimu alikuwa na nafasi yake ya kufanya, pamoja na aliahidiwa nini, ahadi za Bwana zikawa juu yake, lakini alitakiwa fanye. Ingekuwa vipi kama huyu Abraham angebaki pale pale kule nyumbani kwao, nini angebaki kule kule Uru wa Kaldayo, asiondoke na Tera baba yake, waende mpaka kule Harani. Ingekuwa vipi angebakia pale Harani, ya kuwa nimezika baba yangu hapa Harani, mimi nibakie hapa hapa Harani? Ingekuwa vipi? Sidhani kama Abraham angepata baraka. Sidhani kama Abraham angepata kwenda na hakika yake kubatizwa, maana baraka zake ilitakiwa itimie katika jina la ubatizo, lakini kuna baraka zile ambayo aliahidiwa kabla hajabatizwa jina. Ziko baraka zako kabla hujamjua Mungu, kuna baraka zako baada ya kujua Mungu. Muulize mwenzako, una baraka za kabla ya kujua Mungu ama baada ya kujua Mungu? Hebu ona jinsi inavyokuwa vizuri. Ona jinsi inavyokuwa vizuri. Mungu anamwahidi Ibrahimu, lakini anaahidiwa anaitwa Abraham. Anaahidiwa anaitwa Abraham. Anaahidiwa ahadi ambayo ni nzito sana. Anapoahidiwa yuko wapi?
Anavyoahidiwa bado yuko wapi? Kule kule asili yao, kule kule walipokuwa wanaabudu miungu mingine, walipokuwa wanaabudu miungu mingine, walipokuwa wanaabudu nini? Wanaabudu si Mungu wa kweli, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Lakini Mungu anamuona tangu akiwa kule kwenye hali ya asili ya mabaya. Mungu akuone kutoka kwenye asili ya mabaya ya baba zako na mama yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuone kutoka katika asili ya mabaya yote, ya magonjwa, ya balaa na nuksi zote kwa jina la Yesu. Mungu akuone kwenye asili yako na jinsi watu wanavyokudharau na jinsi ndugu wanavyokudharau, akuone kwenye hiyo asili wa Kaldayo, akufananishe na Abraham na akupe baraka alizompa Abraham akiwa kule Uru wa Kaldayo. Nami naitengeneza Uru wako wa Kaldayo kwa jina la mwana wa Abraham. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Umeona sasa, ilimlazimu Mungu aende kwenye watu wanayeabudu miungu mingine, lakini akamchague mtu mmoja huko ambayo anajulikana kama Abraham. Akamchagua, akamwambia ya kuwa Abraham, Abraham, mimi ni Bwana Mungu wako, lakini nataka utoke katika Uru wa Kaldayo. Mungu Akutoe rasmi kwenye Uru wa Kaldayo. Magonjwa yote yanayounganika na Uru wa Kaldayo wako ninakutenganisha nayo, ninakutoa sasa kama Mungu alivyomtoa Abraham na kumtoa katika Uru wa Kaldayo. Magonjwa ya Uru wa Kaldayo, vifungo vya Uru wa Kaldayo, maagano ya Uru wa Kaldayo vibaki katika Uru wa Kaldayo. Utoke wewe na familia yako na hatua zako na vibali vyako na vitu vyako vyote, uanze safari ya kwenda Harani katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa kuna magonjwa mengine asili yake ni Uru wa Kaldayo. Maana yake asili yako kule katika ndugu na jamaa zako, wale bibi zako ambao walikuchanja ulivyozaliwa, wale babu zako walivyokalia nini vigoda vile, alafu wakakubeba, alafu wakakuingiza kwenye ukoo. Abraham nayo aliingizwa katika ukoo wa baba yake kule Uru wa Kaldayo. Mungu akaamua aende atengeneze taifa ambayo ingejulikana kwa jina lake, ambayo ingejulikana kama watu wake, ili katika hilo taifa basi atengeneze iwe taifa la kimakwani, atengeneze kuwa taifa teule, aitengeneze kuwa tunu kwake, alafu kupitia hiyo taifa apate sasa kufikia mataifa yote. Lakini anaichungulia taifa hilo likiwa ndani ya Abraham. Wapi? Uru wa Kaldayo. Jicho la Bwana lirudi nyuma mpaka Uru wako wa Kaldayo kwa jina la Yesu. Bwana akurudishe mpaka Uru wa Kaldayo, akutoe upya kwenye ulimwengu kimwili na kiroho kwa jina la Yesu. Umeona ya kuwa inaleta maana kama Bwana asipokutoa wewe huwezi. Kuna watu ambao tumetoka, lakini tumetoka na Uru wa Kaldayo, tunatembea nao, tunakwenda tunafika Harani, tunatoka Harani na wa Harani tunakwenda nayo nchi ya ahadi. Maana yake Abraham kabla hajafika nchi ya ahadi alikuwa wapi? Alitoka Uru wa Kaldayo, alitoka katika asili yake, asili ya jamaa zake, naye akaenda Harani, na pale pale Harani, pale pale Harani ndipo Mungu anamwambia sasa, nataka uache na hawa ndugu zako, uache hawa ndugu zako, maana baba yako ushamzika. Uache ndugu zako, nenda kwenye nchi nitakaye kuonyesha. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine ambavyo ni ngumu sana. Abraham anakwenda kwenye nchi asiyejua, hana ndugu kule. Mara nyingi sana tumependa kukaa maeneo ambayo kuna ndugu zetu. Mimi napenda nikae sana Bwana kule kwa mfuga umbwa, maana huko ndiko kuna ndugu zangu. Napenda kukaa kule Mwanagati, kule ndio kuna ndugu zangu, maana kule Mwanagati ndio tunakaa sisi kule. Kule ukiingia kichwa kichwa unakatwa panga, kwa sababu kule tunaishi kana kwamba tunavyoishi Mwanagati kule mkoani, tunaishi kule kama tunavyoishi Tandale. Ukija pale Tandale uzuri, tunaishi kama tunavyoishi kule Tandale Kigoma. Unavyokuja pale pale wapi? Unavyokuja pale Mwika, unakuta tunaishi kama tunavyoishi Mwika kule mlimani. Yaani umeona, ina maana ndugu zetu wako pale. Ukiona eneo linaitwa kwa jina la kijiji cha mkoa fulani, ina maana wana kijiji hicho wako nini, wamejaa katika eneo hilo. Nikae karibu na ndugu zangu. Ibrahimu anawacha Harani, anatoka peke yake. Toka peke yako, uache mizimu, uache majini, uache majoka, uache maagano, uache magonjwa, uache laana, uache vifungo vya baba na mama, uende kama wewe na uzao wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Umeona ya kuwa Abraham anahatarisha maisha. Hakuna unachokifanya pasipo kutayarisha maisha kitakachokufanikiwa fanikisha. Maamuzi mazito unayechukua inayetayarisha maisha yako ndiyo aliyebeba mafanikio yako. Pasipo kuhatarisha hakuna mafanikio. Kuna wakati mwingine mtu mwingine anayo milioni 3 anaihatarisha kwa kuitumbukiza kuwa mtaji wa biashara. Ikiondoka hapo hapo ndio kiwanja, hapo hapo ndio kila kitu, hapo hapo ndio kila kitu, hapo hapo ndio yani ndio chakula, hapo hapo ndio mtaji, hapo hapo ndio akiba, hapo hapo ndio kila kitu. Yani macho yake yanatazama hapo. Lazima ahatarishe. Ikipotea imepotea.
Usione mtu biashara yake inakuwa vizuri, alihatarisha mtaji wake. Usione mtu anahubiri vizuri, alihatarisha maisha yake. Usione mtu amekaa nyumbani mwa Bwana anakula chakula cha kiroho, amehatarisha maisha yake. Ametoka Uru wa Kaldayo, akatoka na wapi? Harani, akatoka na kwenda mahali anapoonyeshwa. Uko mahali ulipoonyeshwa na Bwana, kama alivyomuonyesha Abraham, nawe amekuonyesha. Pokea baraka zile za awali za nchi ya ahadi kwa jina la Yesu. Pokea zile baraka za nchi ya ahadi kwa jina la Bwana.
Amen.
Kumbe kuna wakati mwingine mimi nimeruka baraka, nitakiwa ianzie kwenye baraka za asili. Baraka za asili ambayo imebeba elimu yako, imebeba utoto wako, imebeba ujana wako. Hizo baraka za asili ambayo zimechezewa. Abraham hakutoka Uru wa Kaldayo mikono mitupu. Alitoka mikono mitupu? Hakutoka mikono mitupu. Alitoka na mali. Alikuwa na mifugo, alikuwa na wafanyakazi, lakini alipofika kwenye nchi ya ahadi, bila shaka baraka zikaongezeka. Baraka zako zilizobaki Uru wa Kaldayo na kurudishia na kutoa nayo barani nayo na kuunganisha nayo baraka zako za nchi ya ahadi ya mwanzo pale alipofika kabla hajaenda Misri, na kupatanisha nayo kwa jina la Bwana. Kumbe unayo muunganiko na baraka za kule awali. Zipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Bwana. Hebu twende kwa jina la Bwana.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko.
Umeona, na vitu vyote walivyojipatia, vitu vyote walivyozipatia, sio vitu vyote walivyopatiwa, vitu vyote walivyofanya nini? Walivyozipatia, sio vitu vyote waliopatiwa. Ulichopewa na ulichojipatia ni vitu viwili nini tofauti. So Abraham hakutoka na alivyopatiwa na babu zake. Ulizopewa na babu zako ninavua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na ukoo wa baba ninavua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na ukoo wa baba na mama ninavua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na kijiji chako ninavua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na wajomba zako ninavua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na mashangazi zako navua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na mama zako wadogo na wakubwa ninavua kwa jina la Bwana. Ulizopewa na bibi mzaa mama na bibi mzaa baba ninavua kwa jina la Bwana.
Amen.
Kumbe ulizopewa unatakiwa kuvua, lakini ulizojipatia unatakiwa ufanye nini? Ubebe. Kuna wengine ambao tumenyang'anywa tulizojipatia. Elimu umejipatia, hatima umejipatia, hatua ulizojipatia ninakurithisha tena upya kwa jina la Bwana.
Amen.
Vyote ulivyojipatia ambayo inatakiwa iwe ni mtaji wa kuongezeka kwa mali zako kama za Ibrahim zilizoongezeka, Abraham zilizoongezeka na kuongezea kwa jina la Bwana.
Amen.
Hebu twende.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Muona hatua zako, kuna watu waliyekaa. Sasa wacha nikuchekeshe. Kuna mafundisho ambayo tumefundishwa yanayotupigisha chini. Ondoa kwenye akili yako ya kuwa sehemu yako ya baraka hakuna waliyekaa. Wakanani walikaa kwenye nchi ile siku ile. Kwenye baraka zako Wakanani wamekaa.
Amen.
Kwenye afya yako Wakanani wamekaa. Kwenye baraka zako na hatua zako Wakanani wamekaa. Ule kaka anayetakiwa kukuoa kuna Wakanani wamekaa pale, wana mahusiano naye. Yule dada unayetakiwa kuoa Wakanani wamekaa pale pale. Pale unapotakiwa kufanya kazi kuna Wakanani waliekaa pale pale. Pale nafasi yako ya mahusiano na ya kazi Ya kiroho kuna Wakanaani wamekaa pale pale. Ina maana angepelekwa Ibrahimu nchi ambayo hawajakalia watu, tungemwambia Bwana tupeleke sehemu ambayo hakuna upinzani. Lakini uwepo wa Abrahamu pale katika nchi ya ahadi ilitambulika. Uwepo wako mahali ulipo itambulike kwa jina la Bwana.
Amen.
Uwepo wako katika eneo unakoishi itambulike kwa jina la Bwana.
Amen.
Uwepo wako kwenye sehemu ya kazi itambulike kwa jina la Bwana.
Amen.
Hey, Bwana wewe unanipeleka sehemu ambayo kuna upinzani. Mimi nadhani ya kuwa basi ukishanipeleka Kanani ina maana mimi nikae pale tu alafu mambo yashuke tu. Kwenye Kanani anafika pale kuna njaa, hakuna chakula. Anatia mguu pale, anabidi atoke, aende sehemu nyingine, aende nchi nyingine. Kumbe Mungu alimbariki Ibrahimu wapi? Baraka taifa la Israeli kupitia Ibrahimu ilikwenda kutengenezwa katika nchi ya Misri. Si wakati wa Israeli, wakati wa Ibrahimu. Mungu akamtoa Abrahamu. Ilibidi Abraham aende akae katika nchi ya Misri. Ndio maana hata Kristo naye ilibidi aje akae nchi ya Misri. Abraham alipokea baraka zake si katika nchi ya Kanani bali katika nchi ya Misri. Maana akasema uongo, akasema wewe sister, wewe si sister, baba moja mama tofauti, ndio. Sasa wewe ni mzuri sana, wakikuona wewe wataniua. Sasa wewe sister, nataka wema moja tu kwako, uniite brother. Sara kabali kumuita Abraham brother, na Abraham kakubali kuita nini? Sarai sister. Walipofika Misri, mfalme akampenda dada yake Abraham, sio mke wake nani? Abraham. Mke wa Abraham alibaki kwenye nchi ya hadi Kanani. Kuna vitu vyako vingine muhimu ambayo havipo, vimebaki kwenye nchi nyingine na kuunganisha nao kwa jina la Bwana. Mke wa Abraham hakwenda Misri. Ina maana Sara kama mke wa Abraham iliishia katika nchi ya Kanani. Walivyovuka mpaka na kuingia Misri, Abraham alikuwa na dada yake nani? Sarai. Na kilichofuata ni nini? Akaambiwa basi kama wewe ni kaka, basi mfalme anakutajirisha. Abraham akala mahari, kapigwa na mahari akufa mtu. Hatimaye mfalme Mungu akaingilia kati, akamzuia asimtende Mungu mabaya. Bila shaka ikajulikana na mfalme akagafilika, akafukuzwa Abraham na mali zote. Abraham ili utajiri uongezeke, alihatarisha mke wake, alihatarisha mahusiano yake. Ndiyo maana kuna wakati unahitaji kuhatarisha mahusiano yako na ndugu zako ili upate kupiga hatua kiroho. Unahitaji kuhatarisha mahusiano yako na watoto wako na ndugu zako na washirika ili upate kupiga hatua. Pokea roho ya kuhatarisha mambo ili uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu alihatarisha maisha yake. Ingekuwa vipi kama singefufuka? Ingekuwa vipi kama singefufuka? Alishatoa uhai wake. Ingekuwa vipi kama isingerudi? Ingekuwa vipi kama isingerudi? Abraham akatayarisha mke wake. Abraham akatajirishwa kwenye nchi ya Misri. Tayari Abraham kama taifa kubwa, Mungu akampeleka akanyage nchi ya Misri, nchi ya utumwani. Katika nchi ya utumwani, wacha nikwambie, Abraham ameshatangaza Sarai kuwa ni sister. Anakolala kule chumbani kwake analala, jamini sister, mke wangu nimeshakugeuza umekuwa sister. Yani nimeshakula na mahari. Umebaki na mahari, mke kaenda na mfalme. Abraham kunalalika usiku. Sasa pata mazingira ambayo mtu alipata kusurvive na kutoka. Hatari si hatari.
Lakini salama. Hatimaye Abraham anatoka Misri na mali nyingi sana. Watu wa Mungu, lengo langu si kusema ufanye mabaya, lakini kuna ubaya mtakatifu wakati mwingine. Kuna ubaya mtakatifu. Kuna dhambi isiyokuwa ya nini? Ya mauti. Yesu akakasirika, akatengeneza kikota, akalamba watu. Je, hakutia watu hasara? Alimwaga vitu vya watu, fedha zilipotea, lakini hakutenda dhambi ya mauti. Alitenda dhambi isiyo ya mauti kwa sababu alitetea haki. Ndiyo maana nasema hivi, Abrahamu hakufanya vile, si eti alikuwa mtaki Sarai, la hasha. Abrahamu bila shaka alifanya nini? Abrahamu alihatarisha nini maisha yake. Habari ya neno la Mungu kuna kuhatarisha. Watu wengi sana unavyosema kabisa umeokoka, ndugu wanakukataa. Wanapokukataa umepata msiba waji. Unao kashughuli yako hawaji. Hata wakija hata mchango wao sipo. Lakini unavyorukaruka nao, mnakunywa begi, mnakunywa pombe, wanachanga vizuri. Lakini ukisema tu umeokoka, mtu akijitahidi ametoa 10,000. Hata mtu unajua anatakiwa kupa hela nyingi, akijitahidi atakupa 100,000. Mtu ambaye anatakiwa kupa 1,000,000. Kwa sababu unaposema umeokoka, watu wanakutenga. Watu wanapokutenga, maana yake sasa umeungana na familia mpya. Lakini familia ya watu wapya pia ni wabairi. Familia ya watu waliyempokea Kristo naye wa nini? Ndio wabairi kuliko hata wale wa duniani. Mungu atubariki wanafamilia ya Mungu na tuwe na moyo wa upendo, lakini Mungu akiongeza kipato chetu kwa jina la Yesu. Mungu aongeze kipato chako kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee kipato ili upate kulia na wanayelia na kucheka na wanayecheka katika jina la Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, hebu soma katika 15 16 Mwanzo. Tayari Abrahamu amekarudi anavyokwenda Misri, anafukuzwa, anarudi kwenye nchi ya ahadi. Watu wa Mungu, taifa la Israeli haikutengenezwa kwenye nchi ya ahadi. Taifa la Israeli ilitengenezwa katika nchi ya utumwa. Mafanikio yako hayapo katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi unakwenda, umeshakuwa taifa, umeshajua kuhubiri, umeshajua kuimba, umeshajua kuomba, umeshajua kuishi maisha matakatifu, umeshajua kusamehe, umeshajua kuondoa mabaya yote. Hapo unakwenda kwenye nchi yako ya nini? Ya ahadi. Kumbe tunawezekana tunajichelewesha sisi, ndio maana bado tumeachwa kwenye nchi ya Misri ili tuwe taifa kubwa. Watu hawawi taifa kubwa kwa sababu ya kula vizuri, kumiliki fedha, kukaa vizuri. Wanakuwa taifa kubwa kwa sababu ya magumu wanayepitia. Yesu alitengeneza ufalme wa Mungu katika neno kupitia magumu sana. Anaambia mtu mmoja, anamwambia kuwa amfuate, anamwambia mwana wa Adam hana hata nini pa kuweka kichwa. Ni heri mbweha wana nini, wana mapango, lakini mwana wa Adam hana kitu. Leo ukisema huna kitu watu hawakuelewi. Ukisema hauna kitu watu hawakusomi vizuri, husomeki. Wanakuona mvivu, wanakuona usiyefaa, wanakuona yani mtu ambaye hafai kabisa. Lakini nasema hivi, sehemu ya kujifunza watu wa Mungu, acha nikwambie, sehemu ya kujitolea utukufu na kujifunza ni jangwani. The best place for you to learn, it is in the wilderness, not your promised land. The wilderness is the best place for somebody to learn. Musa, wacha nikwambie, Yesu alikuwa na nafasi ya kujifunza. Miaka 30 Yesu alijifunza. Miaka 30 anaishi maisha ya dhiki, mtoto wa fundi mbao, mtoto wa kapenta. Miaka 30 haikuwa nyepesi kama unavyoweza kufikiria. Yesu aliishi maisha magumu sana hapa duniani. Ndiyo maana pata picha kuwa Wanafunzi wake na ye wanatembea siku ya Sabato, wanapita katika mashamba, hawana kitu kabisa. Wanafunzi wanaingia kwenye shamba na kuvunja masuke na kuanza kuvinya nini, kuyala. Wanamwambia Bwana, ruhusu watu watoke hapa, ni nyika tupu, maana hatuna kitu cha kuwapa. Yaani waende wakajitafutie chakula wenyewe. Anasema wapeni chakula ninyi. Lakini leo hii ukikosa hela ya kwenda nayo kurekodi, kwenda nayo kwenye vyombo vya nini vinavyorekodi, wanakuona kama umeishiwa, huna upako. Wanakuona kama huduma yako haina upako. Mimi nasema huduma yako ina upako, maana Musa alikuwa na miaka 40 ya kujifunza jangwani. Musa ilibidi ajifunze jangwani miaka 40 ili aje aongoze wana wa Israeli miaka 40. Yesu alikuja kukaa miaka 30 katika kujifunza ili afanye huduma miaka 3.5. Sehemu ya mafanikio si katika nchi ya ahadi. Mafanikio inaanzia jangwani. Baraka za Ibrahimu ama Abraham zilitokea Misri. Abraham akuwa mtu kama Abraham alikuwa na baraka, kwa nini Mungu amwambie nitakubariki? Vile alivyotoka nayo Uru wa Kaldayo na kule Harani, wala zilikuwa mambo ya kawaida tu. Maana yake vilihitaji abarikiwe zaidi. Nini? Inawezekana Mungu ameruhusu ulogwe, amekupeleka kwenye hayo mabaya, amekuruhusu uende kwenye hayo mabaya ili kupitia hapo upate kujifunza, upate kufaiti, upate kuinuka hapo hapo. Inuka kutoka kule jangwani kwa jina la Yesu. Inuka na kutoka katika mateso na ufanikiwe, ufungue biashara, ujifunze kudamka asubuhi na kwenda kutafuta mapato kwa jina la Yesu.
Amen.
Mchungaji, mbona unaweka maisha magumu hivi? Mimi nadhani achia pokea baraka. Hizo baraka zinazopokelewa haziwezi kudumu. Nenda kaone walizopokea baraka hizo. Wengine ananiambia bwana, nilienda kanisani bwana, wakati wa kuomba nikapata simu yangu nikarushiwa milioni 5. Haiwezi, hazikudumu. Hazikudumu. Unachotengeneza kwa bidii zote jangwani, Mungu anaibariki. Mungu anaiongeza. Mungu akumwongezea Ibrahim tu kule Kanani, bali aliongezewa Misri, na alivyorudi kutoka Misri, mifugo yake na ya ndugu yake Lutu hazikutosha sehemu moja. Sasa Mungu anarejesha uzao wa Abraham kwenda kuwa ni taifa Misri. Watu wa Mungu, inasikitisha sana kwa wana wa Israeli kuwa taifa kubwa katika nchi ya mateso, si nchi ya ahadi. Mimi nasema hivi, katika mateso yako ya kufanya kazi kwa bidii, kusoma kwa bidii, kwenda kanisani nauli inasumbua, hapo imebeba baraka zako, imebeba kuongezeka kwako na kuwa taifa kubwa. Pokea neema ya kuongezeka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Uongezeke kiafya kwa jina la Yesu. Uongezeke kimapato kwa damu ya Yesu. Uongezeke kihatua zako zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma 15-16.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado.
Bila shaka watu wa Mungu, kuna watu wanahitaji kwenda kinyume ili uchukue nafasi zao. Kuna mtu anayetakiwa afanye mabaya kazini pale atolewe ili tangazwe nafasi hiyo na upate kupata. Uovu wa Amori wako utimie sasa ili upate kwenda kwenye hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila Amori Waamori waliyekaa kwenye nafasi yako ya kazi, nafasi yako ya maamuzi, sasa uovu wao upate kutimia ili upate kwenda kuchukua nafasi zao kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine huwezi kupata uovu wa Amori bado hujatimia. Uovu ulivyotimia ndivyo nitamuondoa Mkanaani, nitamuondoa Mgirgashi, nitamuondoa Mhiti.
Waondolewe katika nafasi yako baada ya uovu wao kutimia kwa jina la Bwana. Uovu wao upate kutimia ili waondolewe, wafukuzwe kutoka kwenye nchi yako ya ahadi, uende ukachukua hatua zako sasa na kumiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbona mahubiri haya ngumu leo hivi mpaka uovu wao utimie? Uovu wao Bwana anasema imeshatimia. Sasa watu wa Mungu, taifa hili linatengenezwa kutokea kwake Abraham, na hatimaye Abraham anambatiza, anampa jina la Ibrahim. Maana yake Mungu sasa anaanza kudhihirisha udhihirisho wa kutamka kila wakati. Ina maana Mungu akiongea na Abraham anamuita sasa baba wa mataifa. Yaani mtu akimuita baba wa mataifa anatoka kuwa Abraham hadi kuwa nini? Baba wa mataifa, Ibrahim. Sarai anakwenda kuitwa Sara. Maana yake mtu akimuita mama wa mataifa, mtu akimuita Ibrahim baba wa mataifa. Nini? Mungu sasa amekupa jina la kuongezeka. Maana yake kupitia Kristo. Umeona tunavyokuwa wa Kristo, maana yake asili ya neno wa Kristo ni Kristo mdogo mdogo ama wadogo wadogo, ilivyo wa Kristo ama wafuasi wa Yesu walivyojulikana kule Antiochia, ndivyo ilivyokuwa mara ya kwanza kuitwa wafuasi wa Yesu kama Wakristo, yani Wakristo maana yake Kristo mdogo. Umeona? Sasa kupitia jina la Kristo tunaunganika na nani? Tunaunganika na baba wa mataifa, baba ya wa kuongezeka. Ndio maana kupitia Kristo tunakuwa sasa wa ukoo wa Kristo, lakini mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Maana yake sasa unavyoitwa Mkristo, maana yake unaitwa wa kumiliki, wa wengi, wa kuongezeka, baba wa mataifa. Umeongezeka. Ina maana sasa tunavyokuwa mimi ni Mkristo, umebeba jina la baraka, umebeba jina la kuongezeka, umebeba jina la kupiga hatua, umebeba jina la kumiliki, umebeba jina la kuonekana katikati ya watu, jina la kutokushindwa, jina la kwenda kwenye hatua. Sema mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Kweli?
Amen.
Kweli?
Amen.
Wewe ni Kristo mdogo kama ilivyojulikana kule Antiokia. Wewe ni Kristo mdogo, mbona utendi kama Kristo? Kama ni Kristo mdogo, basi sasa ninakupeleka sasa ya kuwa Mungu ni msamaha, Kristo ni udhihirisho wa Mungu kati yetu. Kama Mungu ni msamaha, Kristo ni msamaha. Na kama Kristo ni msamaha, wewe unatakiwa kuwa msamaha. Sema mimi ni msamaha. Sasa kama ukibeba msamaha, si tunahitaji msamaha tena. Wewe ndio msamaha. Ukipita mahali unasamewa kwa sababu wewe ni msamaha. Ukifika mahali wewe msamaha unakufuata. Msamaha ukufate kuanzia leo kwa jina la msamaha. Mahala popote uingiapo upokee msamaha. Mahala popote ya magonjwa na kifo upokee msamaha. Mahala popote kwenye kazi na biashara upokee msamaha, maana wewe ni msamaha. Sema mimi ni msamaha.
Mimi ni msamaha.
Inabidi niishie hapo. Inabidi niishie hapo, lakini nakuahidi Jumapili ya kuwa nitakwenda. Huwezi ukafafanua habari ya kafara pasipo kurudi kwenye asili ya wale waliyepatanishwa na Mungu, wale waliefunikwa dhambi zao na Mungu. So tumefuatilia taifa la Israeli. Kupitia taifa la Israeli tumepata mengi sana. Hayo mengi tuliyopata katika maombi tuliyeomba tangu mwanzo, tumepata kwa sababu ya kurudi kwenye asili. Umeona ya kuwa kumbe kuna tulivyotoka navyo Uru wa Kaldayo unayetakiwa kuwa sehemu ya maisha yetu. Kuna tu, lakini kuna pia tuliyetoka nao Uru wa Kaldayo iliyotakiwa tuache. Toka katika ndugu na jamaa zako uende kwenye nchi nitakayofanya nini? Nitakayekuonyesha. Abraham akatoka na vyote walivyofanya nini? Walivyopata.
Sivyo walivyopatiwa. Elimu yako umepata ukiwa Uru wa Kaldayo. Utotoni mwako kuna vitu ulivyopata ambayo imebeba mafanikio yako, imebeba hatima yako, imebeba kibali chako, lakini shetani ameyakata, shetani ameyatenganisha. Tunavyorudi kule, bila shaka tunavifufua, tunavichochea vinavyoinuka, unapata kurudi kwenye asili yako. Sema haleluya. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu?
Haleluya.
Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Taka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mimi nashukuru Mungu Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya wema wako ya Baba, habari ya msamaha. Baba, umepitia nasi Baba habari ya kafara ama kefara, Baba, yenye maana kufunika ama upatanisho. Ni kweli ulianzisha mbali sana taifa la Israeli kama taifa lako kupitia kwa Ibrahimu, nasi Bwana umetuanzisha mbali kwa kuturudisha kwenye Baba Uru wa Kaldayo wetu, lakini tukitoka na tuliyapata Baba tukiwa Uru wa Kaldayo, si tuliyepatiwa kutoka kwenye koo zetu, ndugu zetu, Baba wa rehema na jamaa zetu, bali tulivyopata tukiwa Uru wa Kaldayo, kama Abraham alivyotoka na vyote alivyopata akiwa Uru wa Kaldayo, na Baba akipata kuacha ndugu zake kule Harani, nasi tumeacha mabaya, tumeacha balaa na nuksi, na Baba tusaidie vilivyobaki kwetu na kutushinda Baba kuyaacha, tupate kuyaacha Baba, iwe ni tabia, iwe ni magano, iwe ni kutokusamehe, iwe ni kutokuwa na roho ya kusamehewa, Baba wa rehema, vipate kuondoka na Baba iwe mwanzo mpya katika Baba maisha yetu, maana kama ulivyombariki Ibrahimu Baba katika nchi ya Misri, nasi tuko katika nchi ya Misri, tuko katika Afrika Baba ambayo ilijulikana kama Misri, nasi tuko tayari kupokea baraka za kimwili na kiroho na kwenda kwenye hatima zetu kabla tujawa ni ushuhuda mkamilifu, na Baba kufanya uinjilisti katika taifa letu lote na mataifa yote. Jina lako likipata kutukuzwa Bwana, kuanzia sasa usiku na Baba hata tarehe 24 Baba wa rehema tuliyeanza leo iwe shwari kuu hata siku ya kesho ambayo tarehe 25 tuliahidiwa ya kuwa Baba na dunia ya kuwa Baba kimbunga Jobo itapiga Dar es Salaam, haitapigwa Dar es Salaam, itakuwa shwari kuu Dar es Salaam, na Baba itadhihirika katika mataifa yote ya kuwa ukushinda tu virusi vya korona, lakini hata kimbunga Jobo umeishinda Bwana, na jina lako litukuzwe. Mkono wako unyoke katika mji wa Dar es Salaam, unyoke katika ukanda huu wa pwani wa Baba Afrika Mashariki na Afrika yote, iwe shwari kuu Bwana, na katika jina la Mungu Bwana wa Abraham. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mungu Bwana wa nani?
Wa Abba
Abraham. Abraham maana yake tumefikia sura ya 15 wakati bado hajapewa jina la Ibrahim.
Ibrahim.
Basi ubarikiwe sana mtu wa Mungu, lakini mimi naamini kabisa kuwa Bwana amepata kutenda kwangu. Moyo wangu unamtukuza Bwana, maana najua Mungu akitenda nasikia kwanza. Roho Mtakatifu anapofundisha mimi mwenyewe nafundishwa, mimi mwenyewe napokea. Ndio maana kama nimepokea na wewe umepokea maradufu. Pokea kama hujapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea katika damu ya Yesu.
Amen.
Basi ubarikiwe sana, na tutaendelea siku ya Jumapili. Naomba ni mambo adimu, jifunze hayo mambo na siku moja itapata kukusaidia.
Amen.
Ukiongea mahali mtu atapata kujua ya kuwa kweli mtu huyu anayo neno la Mungu la kweli. Basi ubarikiwe sana.